Barabara kabisa, Jumanne tarehe 11 Septemba mwaka 2018. Tunatumai buheri wa afya popote pale unapotazama. Naitwa Nimrod Taabu, mwenzangu ni Mashirima Kapombe. Tumeshika zamu sasa kuanzia saa 4 hivi sasa na dakika 5 nafikiri mpaka mwendo wa saa 8 mchana itakuwa ni masuala ya Sema na Citizen. Pia ni fursa ya kukupa wewe nafasi ya kusema nasi katika Sema na Citizen.
Naam, na hii leo kuna masuala mbalimbali yanayo ambayo tunafuatilia mbali na mada yetu ya hii leo kuhusiana na dhulma za kimapenzi miongoni mwa walio na mahusiano.
Aidha wanandoa ama wapenzi wawili lakini wako katika uhusiano wa kimapenzi.
Naam, lakini kabla ya kuingia katika mada hiyo ambayo tutaizamia mwendo wa saa 5 asubuhi, msaidizi wa gavana wa Migori Okoth Obado anafikishwa mahakamani hii leo kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno.
Mwanahabari wetu Hassan Mugambi amekuwa akifuatilia matukio hayo na sasa anaungana nasi kutoka Homa Bay. Nafikiri yuko pembezoni mwa mahakama huko Homa Bay. Hassan Mugambi, tuarifu leo tunatarajia nini katika mahakama? Mshukiwa ataendelea kuzuiliwa ama leo mahakama pengine itaamua aachiliwe kwa dhamana?
Ni maamuzi ambayo tunasubiri kuona iwapo kweli atakuwa ni mwenye kuachiliwa kwa dhamana ama atazidi kushikwa ama kuzuiliwa huku kesi hiyo inapoendelea. Na sasa tuko katika mahakama kuu hapa katika kaunti ya Homa Bay ambapo Michael Oyamo ambaye ni msaidizi wa gavana wa Migori Okoth Obado tunatarajia kwamba atafikishwa mbele ya mahakama kushtakiwa na mashtaka ya mauaji, mashtaka mawili ya mauaji sawia na mashtaka ya utekaji nyara ambayo yanamkabili kuambatana na kufungamana na madai ya kuuawa kwake Sharon Otieno, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Rongo. Na ni kesi ambayo ina mvuto mkali ama mkubwa sana kwa wale watu ama wananchi katika kaunti hii. Hapo jana mbele ya hakimu tuliona kwamba baadhi ya watu walileta kizaazaa katika mahakama hiyo waliposema kwamba yule hakimu anachelewa katika kutoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa. Na sasa kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba kuna watu wengi tu ambao wameweza kufika katika eneo hili, na labda kama mwana mpiga picha James Opondo atakuwa ni mwenye kukupa picha yenyewe, ni kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wamezuiliwa kuingia katika eneo hili na wapo huko nje wanataka kuwa wenye kujua wenyewe ni nini haswa kinachoendelea katika mahakama hii atakapokuwa anafikishwa mbele ya Jaji Joseph Karanja, huyo msaidizi wa gavana wa Migori Okoth Obado. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tunatarajia kwamba atakuwa anafikishwa hapo. Hapo jana tuliona kwamba baadhi ya mawakili wake wakisema kwamba alizuiliwa pasi na kuzingatia sheria, ikizingatiwa kwamba mahakama hapo awali ilisema kwamba asiwe ni mwenye kuondolewa bila ya idhini ya mahakama na kuhamishwa katika eneo moja la kuzuiliwa hadi nyingine, lakini sasa alikuwa ni mwenye kupelekwa kutoka katika kituo cha polisi cha Homa Bay hadi katika kituo cha polisi cha Oyugis, pale ambapo chembe chembe za DNA zilichukuliwa kutoka kwake Oyamo wakati ambapo upasuaji wa mwili wa Sharon ulikuwa ukifanyika. Na hilo ndio jambo moja ambalo wale wakili wake walisema kwamba halikufaa na ni kwa nini chembe chembe zake za DNA zikawa zenye kuchukuliwa wakati ambapo upasuaji wa mwili unafanyika. Hivyo ndivyo basi waliweza kupata kwamba jaji yule ama mahakimu yule aliweza kusema kwamba haiwezekani tena yeye kuendelea kuzuiliwa na afikishwe mahakamani hii leo. Kwa hiyo tunasubiri tuone kesi ambayo itakuwa imewasilishwa mbele ya jaji Joseph Karanja hapa, ikizingatiwa kwamba wachunguzi walikuwa wanataka muda zaidi ili waweze kuipa nguvu zaidi kesi yao, lakini walipatiwa takriban saa 12 hivi kuanzia jana saa 9 hadi leo asubuhi. Kwa hiyo tunasubiri tuone iwapo watakuwa wamefikisha kesi ambayo ina mvuto mkubwa ama kesi ambayo ina uzani mbele ya jaji huyo ya mauaji na utekwaji nyara. Na vile vile kabisa ni swala ambalo tunasubiri kuona jinsi itakavyokuwa. Kuna nduru tu zinapigwa nyuma yangu, sielewi ni kwa nini. Kuna baadhi ya gari za polisi ambazo zinaleta ama kujaribu kuingia katika midani ya mahakama hii, na tunaona kwamba wale vijana ambao waliweza kujitokeza pale nje wakitaka kuwa Wenye kuingia kushuhudia kesi yenyewe na lakini unazuiliwa, wapo pale na wanajaribu kuingia kimabavu. Tunasubiri tuone jinsi mambo haya yatakuwa. Ni kesi ambayo ina mvuto mkubwa, ndiposa hapo jana alipokuwa akimzuia yule mshukiwa naibu msajili katika mahakama ya kuu katika kaunti hii ya Homa Bay aliweza kusema kwamba ni kwa usalama wake yeye mwenyewe kama mshukiwa ndipo walikuwa wanaendelea kumzuia na maafisa wa polisi. Kwa hiyo kuna hamaki ambazo zinaweza kuwa zenye kushuhudiwa katika eneo hili, lakini ni swala la kusubiri kuona jinsi mambo hayo yatakavyokwenda. Baada ya dakika chache atakuwa ni mwenye kuwasilishwa mbele ya jaji huyo mahakama kuu na kuwa mwenye kushtakiwa na masuala hayo. Lakini kabla ya kushtakiwa na mauaji, lazima pia mtu awe ni mwenye kupimwa akili ili waweze kujua kwamba akili zake ziko timamu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo halitakamilika hii leo na zoezi ambalo litakuwa ni ndefu. Iwapo kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajaribu anaona kwamba ni kesi ambayo itaenda haraka sana, ni kesi ambayo huenda ikapelekwa polepole. Nimrod na Mashirima.
Nafikiri Hassan, bila shaka umesema mengi, lakini kabla hujaondoka tu pengine swali moja tu, swali fupi ambalo pengine waweza kulieleza kwa wepesi tu ni tumeweza kuwaona wananchi hapo wakichachawa, hasa gari hilo la polisi likiwasili, lakini pengine nilikuwa nataka kuuliza hisia zao ni zipi kuhusiana na kesi hii. Tunafahamu bado iko mahakamani, lakini hisia zao tu, hasa ukikumbuka kwamba pengine ni kesi ya kipekee ambayo imewahi kupata umaarufu, japo ni kesi ya kusikitisha, lakini imewahi kupata umaarufu mkubwa zaidi Homa Bay. Sidhani kama kumewahi kuwa na kesi kama hii ambayo inahusisha mauaji ya kutatanisha na ambayo pengine kwa upande mwingine amemhusisha gavana katika kaunti hiyo.
Naam, hisia zao ni zile za kutaka Oyamo awe ni mwenye kuzuiliwa zaidi na awe ni mwenye kuchukuliwa hatua kali. Na hapo jana tuliona wakiweza kuimbaimba baadhi ya nyimbo ambazo walikuwa wanaimba katika mahakama ya hakimu pale katika eneo hili la Homa Bay. Walikuwa wanasema kwamba hawatakubali mtu yoyote kuachiliwa kwa dhamana iwapo atakuwa ni mwenye kupatikana na hatia ama ni mwenye kuwa mwenye anashtakiwa katika eneo hili. Kwa hiyo tunaona kwamba hisia zao ni kwamba kuna kitu wanahisi kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho hakifai kuwa kinafanyika jinsi ambavyo kinafanyika, ikizingatiwa kwamba hapo jana tuliwaona wakisema kwamba yule hakimu aliweza kusema kwamba atatoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana Oyamo ama ataendelea kuzuiliwa takriban saa 7, lakini ilipofika saa 7 basi walikuwa bado mahakama haijaandaa kikao na ikasalia dakika kama 15 kuelekea saa 9 ndipo basi kikao hicho kikao chenye kufanyika. Lakini kabla ya kikao hicho takriban saa 9, saa 8 unusu hivi tuliona basi wakiwa wenye kutoa hisia ama kizaazaa kidogo kilizuka katika mahakama na kuweza kusema kwamba kuna mengi ambayo yanafanyika nyuma ya zulia ambazo hazifai kuwa zinafanyika jinsi zinafanyika. Kwa hiyo ni swala ambalo limevutia hisia kali ikizingatiwa kwamba mwanafunzi huyu aliuawa na upasuaji ukaashiria kwamba alidungwa visu kama mara 8 hivi na kuweza kujaribu kunyongwa na vile vile kabisa alikuwa ni mwenye kubakwa.
Naam, ni Hassan Mugambi akizungumza huko Homa Bay. Anasubiri tu wakati wote kesi kuanza na kuweza kuafikiwa ikiwa mshukiwa leo ataachiliwa kwa dhamana au ataendelea kuzuiliwa kama alivyoomba upande wa mashtaka ili waweze kuendelea na uchunguzi.